J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo ni siku nyingine tena ndani ya mwezi wa 9, ikiwa leo ni tarehe 5, sio? Na hapa niko na MTILASON tukienda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea katika soka la hapa nyumbani, hususan tunaelekea katika matamasha makubwa upande wa Mwananchi, siku ya Mwananchi, lakini pia Simba Day. Wiki iliyopita tulizungumzia masuala mazima ya jezi, lakini leo hii tunaenda kuzungumzia performance pia kwa upande wa Young Africans. Tumeona Celestine Ecua amemposti bwana katika ukurasa wao wa Instagram jana, alifanya balaa sana katika mechi za kufuzu World Cup katika taifa lake, na tuliona siku kadhaa ambazo alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia mitandao yake ya kijamii kwamba amechagua kucheza timu ya taifa ya Chad, anaenda kuipa mafanikio. Lakini pia tunaenda kwa upande wa Simba Sports Club tukiona rais wa heshima Mo Dewji amefanya mabadiliko katika upande wa bodi ya wakurugenzi pale upande wake yeye. Kwa hiyo tunaenda kuangazia hivyo vitu. Pointi ya msingi sisi tukiwa hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuwekea komenti yako hapo na ukachangia vizuri kabisa. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. MTILASON, mambo vipi?
Safi brother, kwema?
Shwari kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, ni weekend nyingine bwana. Mara ya mwisho tulikutana weekend iliyopita na tulizungumza mengi sana. Hope uko fresh kabisa.
Kabisa kabisa brother.
Haina noma. Basi tuanze moja kwa moja hapa na tugusie kwa upande wa Celestine Ecua, nyota ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans na tumemwona mara moja katika mchezo wa kirafiki akiwa ndani ya klabu ya Young Africans dhidi ya Rayon Sports pale ilikuwa Kigali, Rwanda. Sasa jana tumemshuhudia kupitia clip, wengine walitazama mchezo akiwa na timu yake ya taifa ya Chad. Hii imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kipi kinatengeneza taswira kwako kwa Celestine Ecua msimu wake vile ambavyo anaenda kuanza ndani ya Young Africans?
Vizuri, kwangu mimi ni nyota ambayo imeanza kuwaka. Celestine Ecua ni nyota ambayo imeanza kuwaka. Yaani kile kitu ambacho watu walikiamini kupitia yeye kimeanza kuonekana. Nitakwambia kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanabeza. Kuna watu nimeona mitandaoni wanabeza, wanasema labda amecheza na Ghana, Ghana ambayo imeisha sijui nini. Nianze kwa kuambia Ghana ile ambayo amekutana nayo Chadi ni Ghana ambayo ina watu sawa. Tukizungumzia kina Mohamed Kudus, tukizungumzia kina Semenyo, Inaki Williams, sawa, kina Partey wale wote. Yaani ina watu waliojaa kutokea ligi ya Uingereza huko. Tunazungumzia Tottenham Hotspur, tunazungumzia Bournemouth, tunazungumzia Villarreal, tunazungumzia Atletico Bilbao, sawa. Hilo la kwanza. La pili, katika kundi lao lenyewe la kufuzu, sawa. Hiyo Ghana ndio iko pale juu. Kwa hiyo unapombeza mchezaji ambaye ndio mara yake ya kwanza kuchezea hilo taifa, alafu anashinda katika namna ambayo ana equalize. Umeona eh? Uje bao la kuequalize ni raha yake. Anaondoa unyonge. Ukiangalia kwenye msimamo wa kundi, Chadi wenyewe wako chini kabisa. Na mechi iliyopita walipokutana Chadi na Ghana, Chadi alifungwa goli 5-0. Sasa ona yeye kuja kubeza kwamba Ghana sio wale. Unajua sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja ambacho hatusemi ukweli, hatutaki kukubali mtu anapoamua kuonyesha yani uwezo wake kwa sababu tu achezee timu yako. Kwa sababu ukimzungumzia Celestine Ecua mwenyewe ni MVP wa msimu ulioisha wa Ivory Coast. Kwa utajiri wa wachezaji ambao Ivory Coast anao, unaweza ukawa shahidi. Mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye naye aliwahi kuwa MVP, achezee timu ya taifa Ivory Coast. Anachezea Burkina Faso. Na huyu ni MVP mwingine ambaye naye mzaliwa Ivory Coast, lakini achezea Ivory Coast. Anachezea wapi? Chad. Si umenielewa? Ni sisi tu vile tulifeli kupata watu kama kina Pacome, sawa, ambao wamezaliwa Ivory Coast wachezee timu yetu sisi ya taifa. Wenzetu washastuka na ndio wanavyofanya. Yaani nchi kama Ivory Coast zina utajiri wa vipaji. Zina utajiri wa vipaji mpaka mataifa mengine yanaenda kuiba watu. Kwa hiyo unaona kabisa Chad hawajakosea kumpata mtu kama yule. Kuna kitu kimefanyaje? Kimeongezeka. Yaani tukubali tukatae, Celestine Ecua ameonyesha uwezo wake kwa sababu sio kitu kidogo. Mtu ambaye anaenda kuequalize ni mchezaji anatokea klabu ya Tanzania kama Dar es Salaam Young Africans. Amecheza dhidi ya wachezaji wanaocheza ligi kuu ya Uingereza. Goli kama anafunga Mohamed Kudus alafu anayerudisha na anasawazisha ni Celestine Ecua. Anastahili kusifiwa kwa sababu Ukiangalia dakika zenyewe za 80 huko na 8, lakini movement zake alikokota mpira kadribo mbele ya watu.
Watu wakwambia mabeki wenyewe wakabi, akutana na mabeki wa ligi kuu Tanzania bara.
Unaona sasa ndo rudi pale pale. Hawa watu ukiuliza hao mabeki unaosema wakabi, unajua wanatokea ligi gani? Wanatokea ligi kubwa duniani huko. Wanakabala na watu gani? Wanakabala na watu wakubwa. Kwa hiyo mimi nadhani sisi tuna ile ushabiki. Nitakupa mfano mmoja mdogo tu ambao utakurudisha nyuma kuona kwamba sisi tunaongea sana ushabiki. Wakati ule Mayele anakuwa nyota, anasifiwa sana, alijaribu kushindanishwa na kina Saido, unaona? Akashindanishwa na kina nani Mpole George, unakumbuka? Yani katika ushindaniaji kiatu na nini na nini.
Kuonekana level ziko sawa.
Yani watu wanajaribu, wakimwona mtu amesimama wanajaribu kumtengeneza mtu kama yule, japo hana sifa zile, lakini muda ndo msema kweli. Leo ukiulizwa Saido yuko wapi, ukiulizwa George Mpole yuko wapi, Mayele yuko wapi, ndo watu wanaposemaga kuna muda unafika maji na mafuta vinafanyaje? Vinajitenga, na ukweli unabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo hii ya kutomkubali Celestine Ecua kwa kitu alichokifanya mechi ya kwanza dhidi ya Taifa Geni, anafunga mechi yake ya kwanza, anasawazisha, anaipa pointi moja timu yake ambayo timu yenyewe iko mkiani kwenye kundi, inacheza na timu ambayo iko juu ya kundi. Kuna kitu amekifanya. Ukiacha hilo goli, mchezo watu wameangalia. Kama umeangalia mchezo vizuri, kuna vitu amevifanya. Ukiacha goli, yani zile fujo, harakati zake, upambanaji wake, ni mchezaji mzuri. Mimi nadiriki kusema ni mchezaji mzuri. Na naanza kuona sasa, yani ligi yetu bora ianze. Bora ianze kwa sababu nimeona kuna watu wanasema huyu, kama ulivyosema, katajwa kiungo mmoja mkubwa sana, akikutana na kiungo fulani huyu hawezi kupita kama vile. Yale Mpanzu wa Kabiki, unakumbuka vitu kama hivyo. Kwa hiyo uzuri mpira ni mchezo wa wazi. Celestine atakuja na uzuri atarudi. Nadhani dabi inaweza ikatupa majibu mapema.
Labda nimeona jioni hii Young Africans wamepost ile goli. Jana waliacha kwanza kelele za mashabiki ziwe nyingi, alafu leo wamepost ile goli na wakamtagi pale mwenyewe, wakamcollaborate Celestine Ecua. Hii inatengeneza tafsiri gani kwa mchezaji mwenyewe kuona alivyoenda kwa mara ya kwanza kuipambania Chad? Maana tumeona wakati anaenda kuipambania Chad yuko hapa hapa nyumbani Tanzania, aliandika ule ujumbe na pia akaja akatranslate kwa Kiswahili watu waweze kuelewa. Anafika mechi yake ya kwanza kwenye timu yake mpya ya taifa, anatia goli na anaona klabu inaenda inamsupport. Inatengeneza tafsiri gani kwake?
Kama ulifuatilia vizuri, kulikuwa na rumors mwanzoni kwamba wachezaji wamezuiliwa wasiende kwenye timu zao za taifa. Nadhani alikuwemo sijui. Kwa hiyo kulikuwa ile mpaka mchezaji, unajua kuruhusu wachezaji kipindi hichi kuna ugumu wake kwa sababu michuano imekaribia na nini, lakini mchezaji anapofanikiwa kwenda na akacheza na akaonyesha makali, kuna pande mbili za furaha. Kwanza timu kama Dar es Salaam Young Africans wenyewe wanajivunia kwa sababu kwa mechi ile tu thamani ya mchezaji imeongezeka pale pale. Umeona? Kwa hiyo unampata kuliko angeenda kugonga hodi leo. Yaani kwa mfano Yanga ndio angekuwa anaenda kumsajili baada ya mechi hii.
Sasa tumsikilizie tumuone kwanza.
Ngoja tumsikizie tumuone. Lakini tayari wanaye mchezaji mikononi mwao, mchezaji mdogo ana umri wa miaka 23, kazaliwa 2002 nadhani. Hasa ana umri mdogo na ndo kwanza ameanza kuonyesha makucha yake kwenye ligi yetu. Sawa, na timu ya taifa napo ameanza kuaminiwa. Kwa maana yake kwa timu kwanza wanajisikia fahari kuona tumechagua mchezaji sahihi, hatukosei, unaona. Lakini kwa mchezaji mwenyewe pia inampa nguvu. Kwa sababu mchezaji anapokuja kwenye klabu kama Yanga, anataka, amekutana na mastaa, si ndio? Anataka aonyeshe na yeye. Siku zote mchezaji anapenda kuonyesha ubora wake, yani kile ambacho kiliwafanya waninunue nataka nikionyeshe, maana heshima ya mchezaji ni performance. Kwa hata yeye mwenyewe anarudi kwenye klabu yake akitabasamu, akivimba, mabega juu, kuonyesha kwamba kilichonipeleka kule nimekifanya. Umeona? Kwa hiyo ambao sasa nakuja kukutana nao kwenye ligi nao wajiandae, inajenga tumaini kubwa sana kwake na klabu kwamba hamkukosea kuniamini. Nimeanza kutuma salamu kule. Kwa hiyo hata hapa nitakifanya kitu ambacho nimekifanya kule. Kwa hiyo inamjengea naye sifa. Unajua kwa mchezaji una maajabu, unakuwa mnyonge kwa sababu huja kwenye timu unakuta mastaa, lakini lazima na wewe uiambie timu kwamba jamani, mimi hapa Celestine Ecua, quality yangu ni hii hapa niliyoionyesha. Nimekutana na miamba huko, nimefanya vile. Je, ningekutana na hawa nyumbani? Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa sawa, kwa tumalizie ili kwa Celestine Ecua. Kwa wengi wamemuona Celestine Ecua kupitia mchezo dhidi ya Rayon Sport. Jana wamemuona kwenye clip akifunga goli. Kwa wewe binafsi umemuona ni mchezaji wa aina gani?
Kwa hizi mechi mbili? Umeona jana kwenye goli clip, sina imani kama uliangalia labda mechi nzima, lakini uliangalia mechi nzima, yes. Lakini pia ukamwona kupitia mchezo wa Rayon Sports. Jana goli ametokea katikati. Tunafahamu nafasi ya winga anacheza pembeni, na Young Africans walimpa nafasi, alicheza kama winga wa kulia kwa ile mechi dhidi ya Rayon Sports. Jana tumeona ametokea katikati. Ni mchezaji wa aina gani kwa unavyomuona?
Versatile wanasema, versatile player ni mchezaji ambaye anaweza kucheza sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Umeona? Hilo nimeliona na nadhani hata mwalimu wao anaweza akalifanyia kazi hilo. Kingine kizuri nilichokiona jana, kula amecheza dakika 90. Lakini huku kwenye Lion ya kucheza dakika zote hizo nyingi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza anahitaji apewe muda. Sawa? Hilo la kwanza. Yaani ili uone makali yake lazima muamini umpe muda. Lakini la pili pia inabidi wamchezeshe katika eneo ambalo mchezaji yeye yuko willing kucheza. Yanaonekana ni mchezaji versatile, ana vitu vingi, lakini atakupa vitu vizuri ambapo yeye anapenda kukaa. Kwa sababu kama nguvu anazo, dribbling yake umeiona, si ndio, akili umeiona, target umeiona, kwa sababu aliamua nipige hapa na alivyopiga imeenda, kwa ana vitu vingi. Sasa mara nyingi mchezaji anapokuwa amejaribiwa maeneo mawili tofauti, alafu eneo lile ambalo ameonyesha positivity kubwa, mwalimu nao anaichukua hiyo. Mwalimu anaichukua anaenda kuifanya kama mtaji, na atamjaribu pia katika mazoezi kwamba okay, nilikuwa namwamini au namchezesha kama wing, leo akicheza kati itakuwaje? Japo kunakuwa na ushindani kwa sababu kati tunaona watu nao ni wengi, lakini wewe utachokiangalia ananipa nini? Ehe, ananipa kitu gani? Kwa hiyo kwanza ni mchezaji mzuri kwa sababu yeye mwenyewe nature yake ana vitu viwili, anafunga kama ulivyoona, lakini pia anaweza kutengeneza nini? Magoli. Hizo ndo faida mbili alizonazo. Yaani ndio hata ukiangalia CV yake kule alikotoka kwenye ligi kule Zoman, magoli aliyotengeneza na aliyofunga karibu ya karibiane ni kama 12 kwa 13 hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana vitu vyote viwili. Hiyo ndo faida. Yaani anakupa magoli katika idadi sawa na assist. Na mchezaji ukimwona hivyo maana yake sio mchoyo. Yaani mchezaji ambaye magoli yake yanaenda kukaribiana na assist, huyo mchezaji sio mchoyo. Yaani kwamba akiona hapa siwezi kufunga, anatoa pasi. Lakini akiona hapa anafunga, anafunga. Kwa maana yake naiona burudani wananchi wanaenda kuenjoy. Naiona burudani wananchi wanaenda kuenjoy. Moja ya usajili ambao unajua kabla sijui kabla watu walikuwa wanamuimba sana Dumbia. Hao wachezaji waliokuja sasa hivi Mohamed Dumbia, Celestine Ecua. Yaani watu wengi walikuwa kabla ya mechi wanaamini Dumbia ndo ataimbwa sana, lakini Celestine naye kaanza kujionyesha. Kwa hiyo tunaanza kuiona sasa ile vita ya ndani kwa ndani sasa ya kutafuta ustaa kwa wachezaji waliokuja. Maana ustaa sio maneno, ni kitu ambacho mchezaji anakionyesha kwenye pitch.
Africans hivi sasa na jinadi bwana, anasema kwa utani, unajua ile wale wachezaji ambao au mchezaji ambaye kule Simba kocha Fadlu asema ana X Factor. Sasa Young Africans wamejaa wengi zaidi.
Na zinazidi kuongezeka X factor, zinazidi kuongezeka. Kwa sababu utakumbuka hata nyuma Max mwenyewe alikuwa wanamjaji kama X factor, lakini baadaye ukaona Stefan yule pale, baadaye Pacome, nani kweli Fadlu anachokiongea ni sahihi, japo mashabiki wanamuongelea kama mwalimu mwoga, yani wanaamini kama mwalimu anaweza kutengeneza mazingira, umeona kwamba nikifungwa ni kwa sababu sina hawa X factor, lakini usajili nadhani ulikuwa mikononi mwake, ni machaguo yake, yamesikilizwa na ni hiyo ya kujiamini. Lakini ni kweli unachokiongea, ukiongea ule ukweli, Fadlu yuko sahihi. X factors wako wengi Yanga kuliko Simba, huo ndio ukweli.
Bwana huyo ni MTILASON. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza leo kwa Celestine Ecua. Unaweza ukaachia comment yako hapo kwa kile ambacho tumekizungumza, lakini pia kupata vitu vizuri kama hivi ni kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.